Katika maisha unayoishi lazima utakutana na watu wa aina mbili. Kuna wale ambao wanakupenda kwa sababu wanazozijua wao katika nafsi yao, na wana sababu ya kukupenda kwa sababu ya vile ambavyo labda wewe unaishi nao, wao wanakuchukulia ulivyo, nidhamu zako kwa wanadamu na kwa wao pia ambao uko nao karibu, ama hata kama uko mbali nao. Na wanaokuchukia pia wapo, na hata kama utakuwa mbali nao, hata kama huko nao katika shughuli zako za kimaisha, lakini hujibebesha chuki dhidi yako pasi na sababu yoyote ile. Kila siku wanapalilia tu hizo chuki kwako wewe. La kwanza wajue watu hao, lakini pia jipange jinsi ya kukaa nao watu wa aina hiyo, kwa sababu si kila mwenye chuki na wewe anadhidhihirisha, wengine huzificha, ila una uwezo wa kujua kwamba huyu ana chuki na mimi, huyu ana mapenzi na mimi. Unaweza ukaona wale ambao wanakuchukia uliwahi kuwafanyia wema ambao hawathubutu kuulipa mpaka mauti yao, lakini tu wanakuchukia kwa sababu ambazo hazina msingi wowote ule, labda kwa maendeleo ulionayo, labda kwa ukarimu wako kwa watu, labda kwa kujipendekeza kwako kwa watu, labda kwa vitu mbalimbali ambavyo yeye hatamani viwepo kwako wewe. Hao ndo wanadamu na hao ndo viumbe wazito. Wanazitesa tu nafsi zao kubeba mzigo wa chuki ambao wanatakiwa wautupe, wautue, ili wawe na maisha yaliyokuwa ni rahimu na rahisi kwa wao. Basi watu aina hiyo usishughulike nao, kwa sababu kiasi cha riski ambacho umepangiwa wewe ukitumie katika maisha yako hakitapungua wala kuzidi kwa chuki zao. Waache wapaparike nafsi na kujiumiza kadri siku zinavyoenda. Watatibu kila ugonjwa, lakini kumbe ugonjwa mkubwa unaowasumbua ni chuki. Na wewe jitulize, uendeleze yako tu. Maisha yenyewe sasa hivi ni mafupi. Ya nini ujitengenezee stress? Hebu jitengenezee sharti la wewe kuwa mwema kwa watu, lakini usipange kwamba lazima watu wawe wema kwako wewe. Basi yule ambaye anakupenda, anakuthamini na anakujali kwa hali yoyote ulionayo, mpende, mthamini, na wewe umjali kwa hali yoyote alionayo. Hiyo ndo prinsipo nyepesi katika maisha. Na anayekuchukia, ima awe na sababu au bila sababu, jitenge naye, halafu muache aendeleze chuki zake.